Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka hapa New Africa TV Swahili Khartoum. Ungana nami mtangazaji wako Salim Ali hapa katika Mwanga wa Jamii, ambapo tukiangazia masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo siasa, uchumi, tamaduni pamoja na michezo. Leo katika studio zetu tuna mgeni hapa Bwana Nasor, lakini pia leo katika jukwaa letu la siasa tutaangazia masuala mbalimbali. Awali ya yote kwanza nimkaribishe asalimie kisha tutaendelea. Karibu sana kaka.
Shukran sana ndugu mtangazaji. Nadhani ushanikaribisha. Kwa jina naitwa Mr. Nasor Waziri, mzaliwa wa Tanzania bara. Shukran.
Ndio, asante sana brother Nasor. Kama tulivyomsikia hapo, kwa jina anaitwa Mr. Nasor, lakini pia ni Mtanzania kwa uraia. Lakini pia mada yetu ya leo hasa inahusiana na tukio la tarehe 2 hapo ambapo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambapo pia alitwaa ama alinyakua tuzo ya miongoni mwa viongozi bora wa Africa, ambapo alinyakua namba 2 katika viongozi watano. Lakini pia tutazungumzia masuala mbalimbali ambayo yametokea katika mwaka 2018 katika utawala wa Dr. John Pombe Magufuli. Awali ya yote katika mada yetu hasa ambapo inazungumzia mafanikio ama tuzo ya Dr. Rais John Pombe Magufuli ambapo alipata mwanzo kabisa wa mwaka huu 2019. Kwanza tupate tukio zima kwa ufupi kisha tutaendelea na mada yetu.
Dr. John Joseph Pombe Magufuli is on his third year of serving as the fifth president of the United Republic of Tanzania. And the people of Tanzania are so happy and excited about his presidency. His esteemed service, hard work, and sacrifice have led to the economic revolution in a very positive way. He has been demonstrating his Hapa Kazi Tu slogan, which insists on creating a country of hardworking people, but practically through the fight against corruption, embezzlement of public funds, and drug abuse, while insisting on accountability and transparency in public and private sectors.
Naam, asante sana. Natumai tumeyaona matukio kama ilivyo ambapo Dr. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambapo alipata tuzo na alipata kuwa na miongoni mwa rais watano bora wa Afrika ambapo alishikilia namba 2. Lakini pia tunaona katika utawala wake hasa akisisitiza katika swala zima la uwajibikaji, lakini pia vita dhidi ya rushwa, lakini pia na kauli yake mbiu hapa kazi tu, ambapo tunaona akihimiza sana kutwa kwamba akihimiza kwamba kila mtu afanye kazi kwa bidii ikiwemo watumishi wa umma wasiogope, wafanye kazi kwa bidii, lakini pia pamoja na kujiamini. Hasa leo katika mada yetu Brother Nasor, ningependa atugusie katika sehemu tatu ambapo tumeona kuna mafanikio gani ambayo katika hii miaka mitatu ya Dr. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tukiangalia katika sekta ya uchumi, lakini sekta ya elimu hasa pia, lakini na katika sekta ya afya. Nikukaribishe katika kuchangia mada yetu ya leo, lakini pia hasa ningependa tungeanza na upande wa elimu.
Shukran sana ndugu mtangazaji Salim kwa kunipa fursa hiyo tukufu.
Ndio.
Napenda kuanza kwa mafanikio ambayo ameyapata rais wetu Magufuli, tukiangalia sasa katika upande mzima wa elimu.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kipindi ambacho anagombea urais, nadhani aliahidi kama ataupata urais ataweza kuweka katika elimu kusoma, maanisha usomaji wa elimu utakuwa ni bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Na kwa haraka haraka au kwa yakini naona lengo lake limetimia.
Ndio sahihi.
Nadhani Watanzania wengi sana sasa hivi wanapata elimu kwa sababu elimu ni bure.
Ndio sahihi.
Na upatikanaji wa elimu huu bure una mambo mengi ambayo yanapelekea yanaongezeka kwa watu.
Ndio.
Inamaanisha elimu ikipatikana bure katika nchi, kwanza wimbi la ujinga kwa watu linaondoka.
Ndio sahihi.
Nichukulie mfano
Ndio.
ambao unapatikana katika ongezeka katika kupatikana kwa elimu huu bure.
Ndio sahihi.
Watoto kimaskini ambao walikuwa hawawezi kusoma, sasa hivi wameingia darasani wanasoma.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Wanaposoma wanapata kutambua maarifa mengi sana.
Ndio sahihi.
Mfano mzuri sana, kwa mfano tuchukue katika utumiaji kwa mfano madawa kulevya.
Ndio sahihi.
Kama hujasoma hutojua madhara madawa kulevya.
Ndio sahihi.
Na ukienda darasani ndio utajua nini madhara madawa kulevya.
Ndio sahihi.
Ukishasoma ukijua Basi bila shaka utaepukana nayo.
Ndio.
Bila elimu huwezi kuepukana na kitu ambacho hujui madhara yake baadaye.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Huu ni mchango wa elimu unapatikana katika usomaji, namaanisha. Sasa wimbi la watu wengi sana nasoma, hata kama sawa wanaenda hawaendi mbali sana,
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
lakini outcome au faida inaonekana katika upatikanaji huu wa elimu bure.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Nadhani unajionea mwenyewe katika ile Tanzania sasa hivi inaendaje katika upatikanaji wa elimu.
Ndio. Ndio, asante sana brother. Lakini pia nikumbushe katika enzi za Mwalimu Nyerere ama baba wa taifa ambaye tunamuita hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia alisema ama alituhusia kwamba katika miongoni mwa adui wetu ni ujinga, ambapo pia adui mjinga ama adui ujinga ni adui ambaye anatupeleka sasa katika umaskini, na njia mojawapo ya kupambana na ujinga ni elimu, ambapo Dr.
Kabisa.
John Pombe Magufuli amefanikiwa kutimiza ndoto za maskini wengi ambao wapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza lengo lao ama kutimiza malengo yao katika swala zima la elimu. Amesaidia watu wengi sana katika swala zima la elimu. Idadi ya wanafunzi siku hizi mashuleni inaongezeka na wasomi wanazidi kuongezeka, lakini pia watu wanazidi kusonga mbele katika swala zima la elimu, lakini moja kwa moja ujinga unaondoka kama alivyotangulia kusema kwamba hayati baba wa taifa alituhusia tupambane hasa na ujinga, ambapo njia moja kupambana na ujinga ni kupata elimu.
Kabisa kabisa.
Lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, tunapatikana katika mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram, New Africa TV Swahili. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi mubashara hapa tukiwa studio kupitia nambari za simu ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Ndio brother Nasor.
Naam.
Tukigusia katika swala zima la elimu, tunaona kabisa hata pia katika matukio yaliyopita katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiona katika mikoa mbalimbali hususan katika mkoa wa Dar es Salaam tukimwona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, ambapo alihimiza sana katika uchangiaji katika swala zima la kuendeleza elimu, ikiwemo katika uchangiaji wa madawati, ujenzi wa madarasa.
Dawati. Ndio.
Na kabisa tunaona swala zima la elimu limepewa kipaumbele katika kipindi hichi cha sasa. Unazungumzia vipi swala zima kwamba tunapewa elimu ama elimu inatoka katika jamii, lakini wanafunzi wanatakiwa wachukulie vipi umuhimu wa elimu kama tayari fursa imetoka, fursa ya bure, unawaambia vipi ya wanafunzi ambao wapo katika silsila nzima ya kutafuta elimu?
Napenda nianze na msemo wa Kiswahili unasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha.
Ndio sahihi.
Sasa rais wetu kaona mbali sana,
Ndio.
ndio maana akaweka katika elimu watu wapate elimu bure.
Ndio sahihi.
Kajua kabisa mtu atakapopata elimu basi itamuongezea maarifa katika kichwa chake kuwafikia mambo mengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanafunzi sasa hivi soma shule wamejaa wengi sana, lakini kujaa kwa wanafunzi huko faida yake itaonekana baada ya wanafunzi kutumia ile elimu ambayo wanaopewa kwa sasa hivi bure katika kuendea maisha yao.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio. Ndio.
Napenda sana kusema Makonda yeye katika kampeni za kuchangia katika masuala ya elimu, sasa madawati, kuna kipindi kidogo alikuwa amenani, alijitahidi sana na tunamshukuru kwa jitihada zake.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Matunda yameonekana katika sekta hii au katika sehemu hii ya uchangiaji.
Ndio sekta zima.
Maana watu wengi sana wamejitolea katika kuchangia.
Ndio sahihi. Na tunaona pia taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za kibenki, lakini pia na taasisi ambazo si za kiserikali pia zilikuwa katika mstari wa mbele katika kuchangia madawati na miundombinu mbalimbali ambapo inahusiana katika swala zima la kupeleka mbele gurudumu la elimu.
Kabisa kabisa.
Ndio. Sasa brother Nasor, tukija katika swala zima la elimu hapa ambapo tunaona siku hizi kwamba zipo elimu na zipo shule mbalimbali na sekta mbalimbali ambazo zinatoa elimu katika jamii, lakini bado tunaona katika upande wa serikali, kwa mfano shule nyingi za serikali hasa bado ziko nyuma, hasa katika performance ukiangalia katika hasa ile daraja la kuanzia form 1 mpaka form 4 hapa sehemu cha O level. Kwa nini hasa tunazidiwa na shule ambazo ni za private, na kwa nini serikali isiwe katika mstari wa mbele katika kunyakua nafasi za mwanzo katika mitihani ya taifa na mitihani mingineo ya mjamala?
Asante, swali zuri sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Limekuja muda mwafaka katika swali hili.
Ndio, ndio sahihi.
Napenda niseme serikali Kama serikali kupitia shule zake serikali, kwa sababu kuna shule ambazo zinakuwa zinamilikiwa na watu binafsi.
Ndiyo sahihi. Ndiyo sahihi.
Serikali inamchukua kila mtu kwenda kuchukua elimu katika kusoma.
Ndiyo sahihi.
Unaona?
Ndiyo.
Sasa haiangalii uwezo wa mtu au kipaji cha mtu katika, maadamu yeye kashafikia umri wa kwenda kusoma, inataka aende darasani asome.
Ndiyo sahihi. Ndiyo sahihi.
Sasa kupitia hivyo nadhani unajua kabisa akili zinatofautiana.
Ndiyo.
Inavyokaa na watu wale inawanyanyua kiupande mwingine, inawanyanyua kiupande wa elimu, watoto wale wanakuwa
Ndiyo sahihi. Ndiyo. Katika misingi mizuri.
katika misingi mizuri ya kusoma, lakini itafikia uwezo wao umeishia,
Ndiyo sahihi. Ndiyo sahihi.
wale watoto watashindwa kuendelea kusoma.
Ndiyo sahihi.
Tukija tukilinganisha na shule za watu binafsi, watu binafsi mara nyingi sana shule zao zinakuwa na nini?
Ndiyo sahihi.
Limitation.
Ndiyo sahihi.
Zinakuwa na viwango vya mtu kwenda kusoma pale awe vipi na vipi na vipi.
Ndiyo sahihi.
Sasa wanapochukua watu huwa siku zote wanawapima kwa kuwafanyia majaribio.
Ndiyo sahihi. Ndiyo.
Atakayefaulu huwa anaendelea kusoma katika shule husika, na atakayefeli basi hawezi kuendelea.
Ndiyo. Ndiyo.
Na majaribio yao siku zote yanakuwa ni katika viwango vya juu.
Ndiyo.
Sasa kupata katika matokeo mwisho, kwa mfano mitihani ya taifa, watu ambao wanaofeli inakuwa ni chache sana. Lakini serikali kwa sababu kila mtu anaenda kusoma, kila mtu anaenda kuchukua elimu.
Ndiyo sahihi. Na ndiyo sahihi. Unalizungumzia vipi swala zima la uwajibikaji wa walimu katika upande wa shule za serikali na shule za private ama shule za watu binafsi?
Ilikuwa ni point ambayo nataka niendelee, lakini umenikatizia, ngoja niendelee kuendelea.
Ndiyo. Ndiyo sahihi.
Labda tuanze kuongelea katika upande mzima wa uwajibikaji wa walimu katika shule za watu binafsi.
Ndiyo.
Watu binafsi wanawapenda kuwa karibu na wale watu ambao wanawapatia elimu wanafunzi, namaanisha walimu.
Ndiyo sahihi.
Yaani wanawabembeleza, wanaweka katika mpango ambao mpaka mwalimu anajihisi mimi sasa nifanye nini kama sio kuwapa watoto elimu.
Ndiyo sahihi. Ndiyo sahihi. Anajaliwa sana manake.
Namaanisha wanajaliwa sana, Kiswahili kizuri, wanajaliwa sana.
Ndiyo. Ndiyo sahihi.
Kule kujaliwa mwalimu mpaka muda mwingine sasa anakuwa hana kitu cha kuwanyima wanafunzi.
Ndiyo sahihi.
Anafundisha wanafunzi kwa moyo mmoja, yani wafikie lengo, ni wafaulu.
Ndiyo sahihi. Ndiyo sahihi.
Kwa kuwapa,
Lakini pia Brother Nassor, tukiangalia katika upande wa serikali, lakini pia tunaona bado serikali inatoa mishahara vizuri, lakini pia inatoa mikopo mbalimbali kwa walimu na watu wengine ambapo wapo katika sekta ya elimu. Hasa ni kitu gani hasa kinachowasababisha kushindwa nguvu ama kushindwa uwajibikaji tofauti na katika sekta za watu binafsi, lakini ama ni uzalendo ama ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha kutokuwa perfect zaidi ya watu katika mashirika ya watu binafsi?
tusiseme kushindwa, kuwajibika, wanawajibika, wanajitahidi katika uwajibikaji wao, lakini tofauti na uwajibikaji wa walimu ambao wanapatikana katika shule za binafsi.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio. Ndio.
Mfano mzuri tuchukue shule ya Feza sema.
Ndio, Feza Boys na Feza Girls, ndio sahihi.
Feza Girls na Feza Boys.
Ndio.
Ni katika shule ambazo zinaongoza kitaifa mara nyingi sana katika top 5, shule 5 bora au 10 bora, 3 bora inakuwepo sana.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Umeona? Sasa shule kama hizi tuangalie walimu wanapatikana katika shule zile.
Ndio sahihi.
Kwanza walimu wanaoingia pale lazima kwanza pia wao kama walimu wanafanyiwa training.
Ndio. Ndio sahihi.
Wanaangaliwa ule uwezo wao wa kufundisha.
Ndio sahihi.
Sawa, wamepitia chuoni, lakini kuna uwezo binafsi na jitihada za mwalimu katika kuwafikishia watoto
Ndio. Ndio sahihi.
kinachokusudiwa.
Ndio sahihi.
Mwalimu anafanyiwa ile training au anafanyiwa interview, anaangaliwa, je, mwalimu ana confidence ya kufundisha?
Ndio sahihi.
Yupoje katika ufundishaji wake?
Ndio.
Ana mbinu gani atumie katika ufundishaji?
Ndio sahihi.
Baada ya hapo mwalimu anaajiriwa. Na mwalimu akiajiriwa anakuwa na kauli mbiu moja, mwanafunzi hakuna kufeli.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Wanafunzi wamekuja hapa wote nini? Wafaulu.
Wafaulu lengo, ndio sahihi. Ndio.
Mwalimu atapata kauli mbiu hiyo, basi mwalimu anamfanya yeye ajitahidi, ajitume katika kuwafundisha wanafunzi kile alichokuwa nacho kulingana na syllabus.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Wanafunzi wanafaulu.
Ndio.
Na muda
Kwa maana hiyo tayari katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawajibika zaidi kutia nguvu zaidi katika hasa katika kuwa train, lakini pia katika kutoa taaluma iliyo bora katika wanafunzi wake. Lakini pia brother Nassor, kabla ambapo tunaenda mapumziko mafupi, Baada ya mapumziko mafupi nitakuuliza swali ambalo linahusiana na kwa nini hasa wanafunzi tunaenda mpaka vyuo vikuu lakini mwisho wa siku wanamaliza lakini wanakosa ajira. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea katika mjadala wetu.